Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo. Kumbe kabla ya Mungu kuumba, hello, kabla ya Mungu kuumba mbingu na kabla ya Mungu kuumba nchi, haikuwepo nchi wala mbingu. Mwanzo wa mbingu hii tunayoiona na nchi hii tunayoishi, dunia tunayoikalia. Tunaposema nchi tuna maana ya dunia. Hatumaanishi nchi kama mipaka ya Kenya, Uganda, Tanzania hii iliyowekwa na wakoloni miaka ya 1885 huko. Hapana. Kwa tunaposema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, maana yake aliumba dunia na anga. Sasa kumbe kabla ya Mungu kuumba kulikuweko na mwanzo wake. Hakukuwa na kitu, na mwanzo wa dunia hii na nchi hii ni Mungu kuumba. Kwa kama kulikuwa na mwanzo wake, ni dhahiri wala hakuna mashaka kwamba kutakuwa na mwisho wake. Sasa ni muhimu kama mwanadamu unayeishi katika ardhi hii, katika dunia hii, ujue kwamba huo mwisho wa hii nchi, wa hii dunia ninayoikanyaga, ninayoikalia, ninayotembea juu yake, ikifika mwisho mimi je, nitakuwa wapi? Watu wengi tunakuwa hatuelewi vizuri mambo haya, na wakati mwingine tunakaa kama watu ambao hatuna ufahamu. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Watu tunaishi duniani leo kana kwamba hakuna mwisho wa maisha wala hakuna mwisho wa chochote. Ni kama tutaishi milele tu hapa duniani, tunaenjoy tu furaha na raha za dunia, lakini tunashindwa kuelewa kwamba kumbe kuna wakati utafika mwisho hata wa hii ardhi tunayoikalia. Sasa kama mwisho wa ardhi utafika, mimi ninayeikalia ardhi, mimi ninayekanyaga dunia hii, ninayetembea juu ya dunia hii, nitakuwa wapi? Ni muhimu sana kuyajua haya. Ndio maana leo Roho Mtakatifu anataka tujifunze jambo hili la msingi katika jina la Yesu. Hatua ya kwanza ambayo ni muhimu sana kuifahamu, tunaposema mwisho wa dunia, bado wakati mwingine kwa watu wengine linakuwa fumbo. Mwisho wa dunia ni upi? Itakuwaje? Itaishaje? Itakuwaje? Itaendaje? Itapoteaje? Hatua ya kwanza ninayotaka ufahamu ni aina mbili za mwisho wa dunia. Kama unaandika, andika hiyo. Ziko aina mbili za mwisho wa dunia. Aina ya kwanza ni aina ya mwisho wa dunia kwa mtu binafsi. Aina ya kwanza ni aina ya mwisho wa dunia kwa mtu binafsi. Tunasema mwisho wa dunia kwa mtu binafsi. Mtu ana mwanzo wake. Labda nianzie hapo. Unapozaliwa ndio mwanzo wako, maana kabla ya kuzaliwa haukuwepo. Maisha yako duniani yanaanza pindi tu unapozaliwa. Lakini kuna ukomo wa maisha yako duniani, kwamba haupo tena duniani. Unapokufa mtu, unapokufa, huo ndio mwisho wa maisha ya dunia kwa mtu binafsi. Na maisha haya au aina hii ya mwisho wa dunia kwa mtu binafsi haina dalili za moja kwa moja ambazo ni dhahiri tunaweza kuzisema kwamba hii ndio dalili ya mtu binafsi kuondoka duniani. Unaweza kuondoka wakati wowote, saa yoyote, majira yoyote, kwa miaka yoyote, kwa umri wowote ulionao. Unaweza kuzaliwa leo hata kabla hujajua kunena, hata kabla hujanyonya titi la mama yako ukawa haupo. Hakuna kanuni wala hakuna dalili za wazi ambazo zitahusisha au zitaonyesha kwamba huyu mtu sasa binafsi yeye mwenyewe anaondoka duniani, mwisho wake wa maisha duniani umefika. Sio ugonjwa, sio uzee, sio utajiri, sio umasikini, sio njaa, sio mateso. Namna ya mtu kufa duniani iko ya aina nyingi. Iko ya aina nyingi. Wengine hufa kwa ugonjwa, wengine ghafla, wengine hata pasi na kutarajia, wengine wanakufa vifo vya ajabu ambavyo hata mtu anabaki anashangaa. Kuna lugha anasema kifo cha kutatanisha. Yaani mkitafuta sababu ni nini, kwa nini kafa, haipo, hamuoni, mnashangaa mtu kafa tu. Tunaongea hapa leo, mimi naongea na nyinyi hapa na ubiri. Baada ya ibada unaweza ukapokea taarifa. Si ajabu wakati mwingine tukisema haya mtu unashtuka. Unashtuka kwa sababu haujajiweka sawa. Leo Bwana akupe neema kuyasikia haya na kujua jinsi ambavyo Mungu anataka uishi katika maisha haya, ukijiandaa kwa ajili ya nyakati tulizo nazo.
Amen.
Naweza nikawa nahubiri hapa, tukishamaliza ibada ukashangaa unaambiwa mchungaji wako hayupo duniani, mwisho wangu umefika.
Nikitolea mfano kwa mwingine atasema mchungaji ananitabiria nife. Sikutabirii. Ni kusudi la Mungu kwa mwanadamu, lazima utakufa. Lazima kila chenye mwanzo kitafika mwisho. So ni lazima sasa katika mtazamo huo uwe na ufahamu wa ndani wa akili yako kujua kwamba ninaishi leo, lakini wakati wowote na saa yoyote naweza ikawa ndio mwisho wangu, sipo tena. Sasa kuna jambo la ajabu sana ambalo wanadamu leo tumelizoea. Mtu anaishi akifikiri kwamba hakuna uwezekano wa yeye kuondoka duniani. Anabaki hana ule utayari wa kumtafuta Mungu. Tunashuhudia watu, tunawapelekea habari njema za ufalme wa Mungu kwamba jamani, natakiwa kujiweka tayari, kujiandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu ujao, kujiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Utakapoondoka hapa duniani utakuwa wapi? Hebu jiweke sawa. Mtu anaona ni kama hadithi tu za simba alienda akatembea akala akanywa majani, nyani akamwambia sijui na hapana. Hiki ni kitu ambacho ni uhakika kipo na kitatokea. Kwani nani ambaye hawezi kuamini? Nani ambaye hawezi kuamini kwamba kuna kufa? Kwani hatufi? So ni lazima ujihoji, hivi ni kifa, baada ya kufa nini kinatokea? Watu leo tunawaza sana juu ya maisha, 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 maisha. Pesa, pesa, utajiri, utajiri, nitajirike, ninunue sijui ghorofa 10, hey, nitajirike, niolewe, nizae watoto, hey, hey, hey. Hayo ndio yamebeba maisha ya mwanadamu, yamebeba maisha. Ukimwambia kuja kanisani, niko busy, biashara yangu inayumba. Biashara ikiyumba, yani unatia hofu kuliko maisha yako ya kiroho yakiyumba. Unajiona unalegea kwenye maisha ya wokovu, unajiona uhusiano wako na Mungu hauko sawa, lakini uko busy kwa ajili ya uhusiano na mpenzi wako. Yaani huo ndio unaona amekuita, amekupa appointment huko. Hiyo ndio unaona kipaumbele. Mdau mwenzio katika biashara, unaona mahusiano yanapotea, unaweka kipaumbele huko. Vikao vya harusi, vya send-off, sivikatai, lakini nachomaanisha kwamba kipaumbele chetu na ubize wa dunia ya leo uko wapi? Yaani mtu haoni kwamba kutafuta uhusiano wangu na Mungu. Nina shamba langu huko, nimelima, mahindi yangu yanaliwa. Unakuwa busy na hayo, yani nitapata hasara. Unaona hasara ya kupata kwenye mahindi, hasara kwenye biashara ndio ya muhimu kuliko hasara ya maisha yako baada ya kuondoka duniani. Hivi tunavyovitabikia, ngoja nikuulize, hivi haya mambo tunayoyatabikia kwa kiasi hiki tunadumu nayo kwa muda gani? Nimeshuhudia watu wamelilia watoto, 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 lakini amejikuta uzeeni hana mtoto hata mmoja, wote wamekufa. Unataabika kwenda kwa mganga ili upate mtoto. Unataabika, unahangaika, unatafuta huku na kule. Watu makanisani leo wanakwenda sio kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwa maisha ya rohoni, ni kwa ajili ya kutafuta hela, kwa ajili ya kutafuta wachumba, kwa ajili ya kutafuta magari, kwa ajili ya kutafuta yani ndicho kitu, ndio technique ambayo shetani ameileta ndani ya kanisa leo, na watu wanaona wanaenjoy huko, ndiko wanakokimbilia. Hawataki kuwaza juu ya kwamba maisha yangu ya baadaye, yani huwazi kwamba kanisani na kwenda kumtafuta Mungu, kanisani pamekuwa ni mahali pa kwenda kutafuta hela. Nani kakudanganya? Mtii Mungu, fanya kazi kwa mikono yako. Biblia inasema nitabariki kazi ya mikono yako. Kanisani tunakuja kutafuta maisha ya mbingu, maisha yasiyoonekana, maisha ya baadaye nje ya dunia hii. Unayatabikia. Yesu akasema tafuteni kwanza, sema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake yote, haya mengine ni ziada. Maana yake kitu ziada ni kitu ambacho ni cha nyongeza. Umepata vingi sasa vinaongezewa tu. Umeangalia kitabu cha Luka. Fungua Luka. Luka 12 mstari wa 16. Akawaambia mithali, kwa maana ya mfano, akisema shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Anawaza, sina mahali pa kuweka akiba mavuno yangu. Tuendelee kidogo mstari wa 18. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitaiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Mstari wa 20, Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, sema mpumbavu wewe. Usiku wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Naomba kila mmoja ujiulize. Chukua neno hili liwe la kwako, kwamba unaambiwa wewe hutaki kujifunza neno la Mungu la kweli, hutaki kujiweka sawa kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Maisha yako yote yamejaa mawazo kwa ajili ya maisha ya kimwili. Nataka nijenge, nataka niinue ghorofa, nataka nifanye hiki, nataka nifanye hiki. Sawa, ni vitu vya kawaida. Lakini je, kwa nini unaviwekea kipaumbele? Kipaumbele umeweka wapi? Hivi unafikiri kama hauna nyumba? Fikiria yule ambaye alikufa hana nyumba duniani. Fikiria yule ambaye alikufa hana nyumba duniani. Kwani wangapi wanakufa hawana nyumba duniani? Na hata kama utakuwa nayo, unapoondoka duniani, hiyo nyumba unaondoka nayo, unamwachia nani? Unamwachia nani? Yaani hiyo nyumba hiyo ndio ikufanye wewe uache kumtafuta Mungu. Hiyo hela, pesa ndio ikufanye uache kumtafuta Mungu. Kuna siku moja niliuliza swali. Napenda na leo nikuulize, unapenda nikuulize? Unapenda nikuulize? Kwamba hivi mtu anaposema sina hela, sema sina hela.
Sina hela.
Au unapomwambia mwenzako kwamba huyo hana hela, mwambie hana hela.
Hana hela.
Maana yake ni nini? Maisha haya tunayoishi duniani bila pesa mfukoni au bila pesa, kila kitu ni kununua na kuuza, si ndio jamani? Nikiwa nimevaa nguo sitembei uchi, maana yake hiyo nguo sikupewa bure, nilinunua. Na hata kama unapewa, huwezi kuwa unapewa kila siku. Wewe hakuna hata siku umenunua chungwa. Yaani kuna mtu kweli unaweza ukaishi unapewa nguo, unapewa chakula, unapewa chungwa, unapewa maji, kila unachotaka unapewa, unapewa, unapewa. Umekuwa katoto wewe. Mtu mzima mwenye akili timamu lazima kuna siku anapata hata shilingi 100. Hata mtoto huwa kuna wakati mama unachukua pesa unampa mtoto nenda kanunue mandazi shuleni. Hakuna mtu ambaye duniani anaishi hajakamata pesa. Wewe huwezi kuniambia sina hela. Inategemea wewe una hela kiasi gani, inategemea wewe unazo ngapi. Lakini swala la kwamba sina haipo. Kila mtu anazo kulingana na kipimo cha uwezo wake, kulingana na kipimo cha mahitaji yake. Na Mungu anajua kwamba kile unachokihitaji atakupa sawa sawa na uhitaji. Mwingine anakuja anakuambia lugha, wewe huna kitu, huna kitu, huna kitu maana yake nini? Utakufa bila kitu, utakufa bila kitu maana yake nini? Acha nife bila kitu afu niende mbinguni utaniona vitu nitakavyokuwa navyo. Tunajiwekea maisha magumu katika ufalme wa Mungu tukitafuta urahisi wa maisha ya dunia kana kwamba tutakaa hapa muda mrefu sana. Lakini kumbe maisha haya ya dunia hii lazima ufahamu kwamba yana mwisho wake. Huyu bwana anaulizwa, Yesu anatupa mfano kwamba hivi vitu hivi tunavyovitafuta tunajilimbikizia, unajilimbikizia, unajilimbikizia, unajilimbikizia. Sikatai kutafuta, kutafuta pesa ni muhimu, lakini ni lazima uweke malengo makuu kwamba natafuta, lakini ninajua hivi vitu ni vya muda, visinipe ubize wa kushindwa kuyafanya maisha yangu ya kiroho yawe bora zaidi. Lazima uhusiano wangu na Mungu uwe ndo priority yangu, uwe ndo kipaumbele changu kwenye maisha kuliko haya mambo mengine ya dunia, maana lazima yatapita, lakini hiki ambacho nakiwekea umuhimu zaidi kitakuwa cha milele na cha kudumu kwenye maisha yangu, hakitakoma. Amen. Tunaelewana vizuri? Tunaenda sawa sawa? Sasa unashindwa kumtafuta Mungu kwa sababu ya hilo. Lakini nataka ujue hilo kwamba hayo ni maisha ya mtu binafsi, kwamba kila mtu kuna mwisho wake. Leo huko hapo inawezekana ni kijana au ni mzee. Tumeshuhudia watu wanakufa. Wanakufa ghafla bila maandalizi. Huwezi kuniambia mtu unamshuhudia anakuambia unajua mimi bado natafuta hela ndo mimi siwezi kuokoka nikiwa maskini, sijui bado natafuta. Visingizio vingine vya ajabu ajabu, unashindwa kuja kanisani, wewe sijui nilienda wapi, sijui nilifanyaje, kuna mtu alini. Hapana. Jaribu kuwaza. Wakati mwingine huo muda huo unaotumia kwenda, unaujuaje? Pengine ndo dakika yako ya mwisho. Unajuaje? Unajuaje? Wengine mnakuja kwenye semina kama hapa, kwenye mikutano ya Injili, kwenye kanisa kama hapa, mtu unahubiriwa ukipewa nafasi kwamba wewe hujawahi kuokoka, hebu kubali. Unajificha ficha, unaona aibu, sijui kwa nani, sijui kwa nani, sijui watanicheka. Utachekwa ili unaogopa kuchekwa. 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 Hebu jaribu kuwa mtu ambaye unawaza kwa usahihi.
Ujue kabisa ya kwamba siku nikiondoka hapa niwe najua ninakoelekea na maisha yangu yatakuwaje huko ninakokwenda. Ni muhimu sasa wewe mwenyewe kujiandaa binafsi. Wako wengine wanata visingizio kwamba mume wangu hataki niende kanisani, baba yangu, sijui mama yangu, sijui shangazi, sijui ukoo, bosi wangu. Yo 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 yo. Nakupa pole. Nakupa pole. Bosi, mama anakuzuia. Ana mbingu ya kukupeleka huyo? Ana mbingu ya kukupeleka na kuuliza? Hana mbingu huyo. Biblia inafundisha wazi kwamba ni lazima kila mtu ajue kwamba hakuna mtu atakayebeba mzigo wa mwenzake. Kila mtu atabeba mzigo wake peke yake binafsi. Kila mtu atahukumiwa mwenyewe binafsi. Hata mimi nayehubiri hapa, usije ukasingizia, mchungaji wangu ndiye alinizuia, sijui mchungaji wangu ndiye aliniambia, mchungaji wangu ndiye alinidanganya. Never, hakuna. Siku ya mwisho, wakati wa hukumu, tutakuwa wote kwenye foleni moja. Hakuna askofu, hakuna nabii, hakuna mtume, hakuna mchungaji, hakuna mwinjilisti, hakuna nani, hakuna mwimbaji, hakuna shemasi. Wote foleni moja. Bwana atakuwa ni mmoja, Yesu Kristo aliyekikalia kiti cha enzi cha haki. Wote tutasimama foleni moja. Utashangaa askofu wako mko naye kwenye foleni moja, ukigeuka nyuma unamuona, na wewe uko hapa. Ya. Ngoja nikwambie, maisha haya unatakiwa ujiandae wewe mwenyewe binafsi. Habari za kuwa tunapakana pakana matope, unaanza kumwogopa mtu eti kwa sababu sitaki, sisemi kwamba tusiwaheshimu, lakini asikubebeshe mzigo wa kwenda jehanamu eti kwa sababu yeye sijui ana cheo, ana umaarufu, sijui ana nini, ana nguvu sijui ya kijamii, sijui ana kitu gani. Hapana, kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Angalia kitabu cha Wagalatia, fungua Biblia yako, angalia Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 15. Andika Wagalatia sura ya kwanza sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 15, lakini niache nianzie mstari wa 11 kwa ajili ya kukomboa muda. Anasema, tazama ni kwa herufi gani kubwa nimewaandikia kwa mkono wangu mimi mwenyewe, wote watakao kuonekana ni wazuri kwa mambo ya mwili, ndio wanaowashurutisha kutahiriwa, makusudi wasiudhiwe kwa ajili ya msalaba wa Kristo. Hilo tu, kwa maana hata wao wenyewe waliotahiriwa hawaishiki sheria, bali wanataka ninyi mtahiriwe wapate kuona fahari katika miili yenu. Lakini mimi hasha, nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba kwa ulimwengu umesulubiwa. Mstari wa 15. Kwa sababu kutahiriwa si kitu, wala kutokutahiriwa si kitu, bali kiumbe kipya. Hapa nataka nikueleze vizuri, unaweza usielewe haya maandiko vizuri. Nisikilize. Wakati wa injili ya Paulo, wakati Paulo alipokwenda kuhubiri, wana wa Israeli walikuwa wameshika Torati kana kwamba ndicho kitu pekee, sheria za kidini. Kulikuwa na sheria ya tohara kwamba mtu anayetahiriwa kwamba ndio utakatifu, kutahiriwa kwa maana ya mwili, kwa jinsi ya mwili kabisa, kama tunavyofanya duniani leo hivyo, kwamba ndio utakatifu. Mtu ambaye hajatahiriwa au sio wa Mungu. Paulo alipokuja akawaambia kuna watu wanaowalazimisha nyinyi kuyafanya mambo ya mwili kana kwamba ndio utakatifu wenu, na kwamba nyinyi ambao hamjatahiriwa basi nyinyi ni wa jehanamu tu. Haya ni mambo ya mwili. Kutahiriwa kwa jinsi ya mwili hakuna uhusiano. Mimi siwezi kuwalazimisha hivyo. Ninachowaambia mimi ni kujiandaa ndani ya mioyo yenu, utayari wenu kwa ajili ya maisha ya baadaye. Hayo mambo mengine hayana kitu cha maana. Aliyetahiriwa na asiyetahiriwa wote ni wa Mungu. Aliyetahiriwa na asiyetahiriwa wote watakwenda katika hukumu ya mwisho. Aliyetahiriwa na asiyetahiriwa wote watasimama mbele za Mungu. Inategemea wewe umejiandaaje katika maisha yako, katika matendo yako, tabia yako na utumishi wako katika Kristo. Swala la kutahiriwa sio hoja. Ni sawa na leo watu wengi tunaitwa Wakristo. Kuitwa Mkristo sio sababu. Tunasoma Biblia wote, kusoma Biblia sio sababu. Je, hiyo Biblia unaishije? Hiyo Biblia unaishije? Hayo unayofundishwa kila siku, hayo unayojifunza kila siku, unayaishije? Sasa ni lazima tuwe na maana halisi Ya kumaanisha jinsi tunavyojifunza maisha ya usafi na utakatifu, huko ndiko kujiandaa na kujiweka tayari. Ukiambiwa omba, omba, fanya bidii katika maombi. Ukiambiwa fanya hiki fanya, ukiambiwa fanya kile fanya, ukiambiwa fanya hiki fanya. Fanya katika uhalisia, kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika nia zenu, mkimtumikia Mungu katika roho zenu. Sio tunaendaenda tu, tunaenda, unafanya mazoea. Watu makanisani leo hawana habari, yani wanapokuja kanisani wanajiona ni wa kawaida sana. Kanisani ameweka sio kipaumbele, maisha yake kipaumbele ameweka huko kwingine. Yani ni hivyo hivyo tu, watu tunakwenda kama vile tunasoma Biblia ndio, lakini Bwana asifiwe ndio inaweza kutambulisha kumbe na huyu ni Mkristo. Lakini ukikutana naye mitaani Ukristo hata huonekani. Sio hivyo. Paulo anaambia hata hao wenyewe wanaong'ang'ania kutahiriwa hawaitii sheria. Sasa ni lazima tuishi maisha ambayo yanamaanisha utakatifu. Hebu angalia tena katika kitabu cha Warumi. Warumi 14:12. Warumi sura 14 mstari wa 12, Biblia inasema, basi ni hivyo kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Tuseme wote, kila mtu. Sema tena, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Ndio maana nimekwambia hakuna sababu ya kufikiri kwamba mchungaji, askofu, sijui nani anaweza kuwa ni mtu wa kunizuia mimi kuamua kile ninachotaka kuamua. Ni wewe kuchukua jukumu. Maisha yako ya baadaye, baada ya dunia hii kuisha, baada ya mwisho wako wa dunia, wewe binafsi yako mikononi mwako. Unaamua wewe kwamba baada ya mimi kuondoka hapa duniani nataka maisha yangu yaweje. Ni wewe utakayeamua. Mwambie jirani yako, ni mimi nitakayeamua. Baada ya kuondoka duniani natakiwa niweje? Niishi wapi? Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 18. Tumefika? Biblia inasema, kwa hiyo haturegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya. Japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya kila siku. Lazima kila wakati uhakikishe kama maisha yako ya ndani yanafanya kuwa mapya kila siku. Usiwe na ile hali ya kuzoea kwamba siku zote mimi niko hivi, mimi niko hivi, mimi niko hivi. Wokovu ndio okoka tangu nimeokoka. Wengine wanahesabu namba tu. Namba za wokovu. Uliokoka lini? Tangu mwaka 1950. Ndio, tangu mwaka 1950 wakati wa missionary wanaleta wokovu. Lakini je, maisha yako mpaka leo yanakwenda hivyo? Yanaenenda sawa sawa na ule wokovu? Au ni kwa sababu umebaki na jina Yohana, umebaki na jina Maria, jina zuri la mama Maria mzaa Yesu umebaki nalo. Nililipenda, wazazi wangu walilipenda, wengine walilipenda kwa sababu kulikuwa na kazungu karembo karembo tu kamekuja kwenye kijiji chenu wakakupa. Basi umebaki hivyo na historia ya jina. Huna chochote ndani katika maisha ya kiroho. Kanisani huendi, huna utume wote unaotumika kanisani, karama zako ulizopewa na Mungu hazitumiki. Hufanyi chochote, upo upo tu. Unafikiri utaenda mbinguni? Baada ya kufa utakuwaje? Tuendelee mstari wa 17 na 18 tumalize. Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Vitu vinavyoonekana duniani kama nilivyosema mwanzo, vitu ambavyo tunavitabikia sana, vitu tunavyovitafuta tafuta hivi, tunatafuta maisha tu, tunasema tunatafuta maisha. Nitumie hii lugha kutafuta maisha kwa ujumla. Natafuta maisha, natafuta maisha, natafuta maisha. Hayo maisha tunayotafuta yanayoonekana, unatafuta ukishike, ukamate, uone, sijui nini nini, hivi tunavyohangaikia ni vya muda. Lakini vipo ambavyo vimefichika visivyoonekana, hivyo ni vya milele. Tunapaswa kuvitafuta hivyo. Vitu ambavyo tunavipata katika ufalme wa Mungu, maisha ya kiroho, vitu vya kiroho ndivyo vya muhimu sana kuvitafuta, kwa sababu hivyo tutakuwa navyo milele. Lakini hivi vya dunia tukifa tunaviacha, vitakuwa vya nani baadaye? Tutaacha wanagombania tena. Wakati mwingine kwa bahati mbaya sana, kama hujui nikuibia siri, nataka nikuibia siri, nataka nikuibia hiyo siri, kama hujui, wakati mwingine unapotafuta mali sana, Hata hao unaoacha duniani huachii amani, unaachia ugomvi. Unaacha nao wanauana, wanakufuata huko huko. Nini shida? Ile nyumba uliacha, kumbe umeacha janga. Hiyo. Kwani wangapi wameuana kwa sababu ya mali? Si mnasikiaga hapa tunaombeaga watu hapa migogoro ya ardhi, migogoro ya mashamba kwenye familia. Iko hivyo. Ukoo wanakaa wanabadilika. Nategemea anachuma kwa ajili ya familia yangu, ukifa wako wanasimama, mjomba, shangazi na nani sijui na binamu sijui na nani, shemeji wanakuja. Hii mali ilikuwa ya kaka yetu, hii mali ilikuwa ya mtoto wetu. Wanamnyang'anya mke wako kila kitu, kila kitu, anabaki mtupu, hana kitu, anabaki anateseka. Wewe unafikiria kwamba ulikuwa unatafuta kwa ajili ya watoto. Alafu na wale nao wanakwenda wananyang'anyana huko na nyang'anya. Hii mali inakwenda inapotea. Yanasababisha tatizo kwenye familia, wakati wewe ulikuwa unahangaika navyo ukitegemea kwamba vitakuja visaidie. Wewe mwenyewe vijakusaidia, umeondoka umeviacha. Na hao unawaacha nao wanaondoka wanaviacha. Wanabaki wale wanaobaki ni mgogoro mtupu. Mwisho wa siku inakuwa ni shagara bagara, hakuna chochote. Ni lazima tuwe makini katika mambo haya. Narudia, sijakataa kwamba sio lazima kuvitafuta. Lakini unapovitafuta lazima uwe na akili, uwe na akili na ufahamu wa kutosha kujua kwamba hivi ninavyovitafuta ni vya muda, vinavyoonekana hivi ni vya muda, vipo vya kudumu ambavyo ni vya milele visivyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Watu wanaweza wakaniona leo mimi ni masikini, sina nyumba, sina nini, lakini nina hazina ambayo itanidumisha milele katika jina la Yesu Kristo. Ninayo hazina iliyokaa ambayo wengine wanaponiona wananiona masikini, wananiona sina kitu. Anasema heri walio masikini wa roho, maana hao watamuona Mungu. Mungu anasema uje kwangu jitajirishe. Utajiri wa dunia sio kitu, ni wa muda tu. Natamani mtu afunguke sikio aweze kuelewa. Haya mambo ya dunia yasitutabishe, yasituhangaishe, yasitupe tabu ya kuacha kumtafuta Mungu kwa visingizio vya ubize wa mali. Tafuta kwa nyakati, umepewa siku, una muda. Mungu hajakulazimisha kwamba lazima uwepo, sijui ushinde unalala kanisani, unaamkia kanisani. Hapana. Una ratiba za kujipangia mwenyewe. Uhuru amekupa masaa, amekupa saa 24. Amekupa siku 366 kwa mwaka. Panga ratiba yako mwenyewe kwa Mungu nitawekaje na kwenye mambo yangu nitawekaje. Lakini ujue kwamba kipaumbele kipaumbele zaidi nikielekeze wapi, pale ambapo unaona kwamba hapa ndio panafaa. Huo ni uchaguzi wako. Wala mimi siwezi kukwambia. Wewe mwenyewe unawaza, unaona kama ni kwenye mali peleka kwenye mali. Kama ni kwenye mambo ya dunia peleka huko. Kama ni kwenye mambo ya Mungu, okay, that's well. Lakini nakupa ushauri kwamba ni bora kipaumbele chako kwenye ratiba yako kiweke na Mungu, umpe nafasi ya kutosha ili uweze kufanikiwa. Si kama kuna mtu ananielewa au naongea tu mwenyewe. Unaweza usinione kama naongea kitu cha maana. Unaweza ukaona kama huyu baba naye anatusumbua tu. Unaweza ukaona huyu baba naye pengine anaongea tu. Unaweza ukaona kwamba hapana anajifurahisha tu. Lakini let me tell you, hata nikwambie, iko siku narudia, iko siku utakumbuka maneno ya mchungaji Kisyeri ukiwa umechelewa sana. Utakumbuka. Iko siku utakumbuka. Ukiwa umetoka katika dunia hii kwenye maisha ya baadaye, utakumbuka. Nasema utakumbuka, iko siku. Bwana akupe neema, kuwa tayari katika jina la Yesu. Amen. Twende hatua nyingine ya pili. Nimesema aina mbili za mwisho wa dunia. Kuna hatua ya pili. Hii ni mwisho wa dunia kwa watu wote. Sema mwisho wa dunia kwa watu wote. Naomba rudia tena, mwisho wa dunia kwa watu wote. Kuna wakati unakuja. Hii tulikuwa tunazungumza maisha ya kufa mtu mmoja mmoja, wengine wanabaki wanaendelea. Lakini nataka nizungumzie mwisho wa dunia kwa watu wote. Ndio hatua ya pili tunaendea. Kama mwanafunzi wa Biblia utakumbuka katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 24, wanafunzi wa Yesu kuna wakati walimuuliza swali. Bwana, tuambie, ni lini mambo haya na ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia? Yesu alifungua kinywa na kuwajibu, akawafundisha na kuambia. Sisi nasi hatuna budi kujifunza kwa majibu ya Yesu Kristo leo. Swali hili waliloliuliza wanafunzi na sisi tunamuuliza Yesu leo.
Na majibu aliyoyatoa Yesu, sisi nasi tunapaswa kujifunza kupitia majibu hayo. Wakati mwingine inawezekana tumekuwa tukiyasoma, tunayajua, lakini kwa bahati mbaya sana ni kwamba tunapita kama hadithi, kama kitabu cha Alfu Lela Ulela, kama kitabu cha kusoma sungura alienda akarudi. Hatuna ule ufahamu au utayari wa kukaa na kutathmini na kufikiria na kupima kwamba je, hivi hili ni hili vipi kweli lina reflect, linaonyesha uwazi kabisa kwamba haya maisha tayari hiki kitu kilichofanyika. Je, kweli dalili hizi zipo? Je, wakati huu tulionao ndio wakati wenyewe wa dalili hizi? Hapana. Tunasoma tu alafu tunapita. Lakini muhimu leo tukapita tukajifunza hizi dalili alizosema Yesu. Je, zipo? Zimetimia au bado? Ili tupate kujua. Je, tupo kweli kwenye mwisho wa dunia au mwisho wa dunia umekaribia au la? Na kama haujakaribia basi tupate kujua kwamba hivi kwa dalili hizi tutakapoziona zitakapofika tujue kwamba tayari mwisho wa dunia umefika.